Mchungaji wa Simba, mpira umetamatika kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Simba 2, Young Africans 2. Pointi anazokuzidi Young Africans bado ni zile zile 5, kwa maana ya leo mmegawana pointi moja moja. Hali ya wekundu wa Msimbazi katika msimamo wa ligi, kwanza unaionaje?
Kwanza tumeimprove sana, tumepiga hatua kubwa sana sana. Kwa mtu ambaye ni shabiki hawezi akaona hilo. Tumepiga hatua kubwa sana kutoka Yanga kutufunga mara 6 mfululizo kuja kushinda game moja afu nyingine kutoa sare, na maana tumepiga hatua. Waliostahili leo kufunga ilikuwa ni Yanga Afrika, ndio maana leo wameshangilia baada ya sare. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba. Yaani baada ya sisi tushangilie, Yanga ndio wameshangilia baada ya dakika 90. Kwa sababu waliongoza goli 2 zikawa zikarudi zote. Imam mtu anayerejesha yeye anakuwa na raha zaidi kuliko yule ambaye alikuwa ameshafunga mapema. Kwa hiyo siku hii ya leo tushukuru Mungu tumepata sare, na hata kama tungeshinda wote tungemshukuru Mungu. Lakini tukubaliane kwamba kuna kitu tumeimprove. Ukishaanza kubatwa na Yanga ni kwamba muda wote sasa hivi Yanga atakuwa anapoteza mapambano.
Nini ambacho pengine kimewakwamisha wekundu wa Msimbazi kuondoka na ushindi katika mchezo wa leo?
Ni game. Game ilikuwa ni ngumu. Umeona? Yanga nao walihitaji point 3. Hii ni mechi ya dabi. Kwa hiyo unakuta piga nikupige, funga nikufunge. Hii yote imesababisha kuzalishwa kwa magoli 4 kwa game hii, game moja. Ni game ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa. Yanga aliingia kwa ushindani, Simba aliingia kwa ushindani. Yanga anataka awe bingwa, Simba anataka awe bingwa. Ndio kitu kilichotokea. Na mtu asikulaumu kwamba eti magoli yanarudi vipi, hapana. Yanga nao aliingia na plan ya kutafuta magoli. Simba nao aliingia plan ya kutafuta magoli. Sasa ninavyo kwa vile kwamba aliyepata amepata, aliyeongezewa ameongezewa. Ndio kitu kilichotokea siku ya leo.
Simba alikuwa ashatangulia kwa magoli 2. Ilikuwa ni faida kubwa kwa upande wake. Ukiangalia nini ambacho kilikosekana mpaka Young Africans anatoka nyuma na anapata magoli 2 mbele ya wekundu wa Msimbazi?
Walionyesha ubora. Walionyesha ubora wao, ndio maana goli zikarudi. Ukikataa kwamba hawakuonyesha ubora, wewe utakuwa sio mtu wa mpira. Lazima ukubali kwamba walionyesha ubora wao, ndio maana goli 2 zikafanyaje? Zikarudi. Wasingeonyesha ubora wao, wangefungwa kama wamefungwa Zanzibar. Hapa wamefungwa kwa sababu wamefungwa goli 2 wakaja karejesha. Kuna vitu waliongeza. Mfano kama kuingia kwa yao. Yao kaonyesha kwamba yao alikuja na akawa anapiga cross. Sasa mabeki wa Simba na wachezaji wa Simba walikuwa wamzuii Pacome nani yao. Wewe unaacha mtu mpaka na bibo, anachukua mpira, anapiga, anamwaga maji mara ya kwanza, anamwaga maji mara ya pili, anamwaga. Kwa hiyo goli lazima lipatikane. Ulikuwa unaona kabisa Yanga anaenda kupata goli.
Tuseme Pedro Gonçalves amezichanga karata zake vizuri kuliko hata kwa Steve Barker.
Hapana, angechanga vizuri angeshinda. Alichofanya yeye karudisha tu magoli, amepata sare. Yeye ndio amefurahi kurudisha magoli. Sisi tulikuwa tushashinda. Ila sisi tulikosa umakini, wakaweza kuzuia mpaka dakika 90. Mfano kama leo ukiangalia mfano kama goli lile la pili, kulikuwa mna haja kipa Simba kuutema ule mpira. Kwa sababu ukiutema lazima utakutana na mtu tu, lazima atakumalizia. Ni nani aliyeko mbele yako wakati unautema? Sasa ule mpira kama uliutema, ulimshinda, mtu akaja akapress ikawa goli. Kwa hiyo unakuta tumefunga goli kama lile, kama goli kama jepesi sana. Umeona bwana? Hata kama angekuwa ameushika angeulazimisha. Hii ni mara ya tatu yanatokea matatizo yale kipa kwa mtindo huo. Mtindo ule anaofanya sio sawa. Kwa tabia ile, kwa mechi kubwa wanakuadhibu tu. Sababu mtu amesimama, unakosea, mtu anakuja na press na kwa goli. Ndio kitu kutoka kwa yule kipa. Kwa hiyo kipa akatutoa kwenye nani? Kwenye mchezo.
Kwa goli la pili lawama kwako ni kwa kipa.
Mimi naona mimi kwangu naona kwamba limechangiwa sana na yeye. Ndio goli la pili. Sababu ikifikia tu mpira kama unauachia wakati kwenye eneo lako au unakugonga unashindwa kudaka tena, shida inakuja kwako, sio sehemu nyingine tena. Yeah.
Mchungaji, tumeshuhudia goli la pili kwa upande wa Simba lishaanza kutajwa kama ni goli bora sana kwa upande wa Clatous Chota Chama, kile ambacho amekifanya. Goli la Clatous kwako unalizungumziaje?
Goli bora sana. Na ile ingekuwa ni wabongo wangesema offside. Sema wale ni Waarabu, sema wanajua mpira, wanajua kuchezesha mpira. Kwa sababu alibaki peke yake, mpira ukaja, akaja akauunganisha juu kwa juu. Goli zuri sana, goli zuri sana. Goli zuri, na tulikuwa tumeshinda leo, yule wangembeba juu juu. Sababu alifunga goli la video.
Performance ya waamuzi.
Waamuzi wako vizuri. Ila tu kuna kwa sababu wao hata kama wanacheza Ulaya kuna vitu wanafanya mistake. Hata kama wanacheza Morocco kuna mistake wanafanya. Wamenyima penalty yetu.
Kuna penalty?
Yeah, kuna penalty wametunyima penalty.
Tukio gani hilo?
Tukio ile ambalo alidondoshwa kwenye box mchezaji wa Simba akapeta.
Ni Libasse Gueye.
Sorry, basi sio kwa nani, kwa basi. Kwa hiyo tumekoseshwa point siku ya leo. Na ni penalty. Katunyima penalty hadharani.
Ni penalty kwa nzuri. Sisi kwa nini sisi tuna bahati mbaya ya kunyimwa magoli? Hiyo ilikuwa ni penalty ya Simba kuondoka na ushindi siku ya leo. Lakini ndio hivyo, dakika 90 zimeisha, tumepoteza pointi 3, tumepata pointi 1. Basi tena tutaangalia mbele hayo Mungu mwenyewe atakavyoamua.
Unaiona nafasi ya ubingwa kwa Simba?
Bado, kwa sababu mechi bado zipo. Mechi bado zipo na Simba anaweza akawa bingwa muda wote. Umeona bwana? Kwa sababu Yanga anaweza, wewe unategemea Yanga kutoa sare na Mtibwa? Naye kutegemea. Kwa hiyo lolote inaweza ikatokea, Yanga anaweza akapoteza. Ila ninavyojua Yanga atakuwa makini sana kwa mechi zilizobaki. Sababu ndio mechi ambazo anajua anaweza ana advantage kubwa kuchukua ubingwa. Kwa sababu kwa pointi 5 kazi bado ipo. Hata kile kufunga na Azam bado pointi 2 itafika. Kwa sababu kumfunga ilikuwa ni sisi, kama tujamfunga sasa itakuwa vipi? Sababu leo ilikuwa tumfunge ili tutoe zile gap zibaki 2. Hata kama tumetoa sare tena ilikuwa tumeongezea mwendo. Kwa hiyo kitendo kutoa sare hii imetuharibia sana. Sana. Kwa hiyo tulistahili tushinde.
Sare ya leo imeharibu matumaini kwa Simba ya ubingwa.
Imeharibu matumaini. Nia ipo ushindi, lakini sare ya leo imetutoa kwenye njia. Kwa sababu ilikuwa leo tushinde. Sasa umetoa sare. Mwenzako Yanga anabaki na pointi 5. Ukimpigia mahesabu basi afungwe na Azam. Hizi zingine ashinde anakuwa bingwa. Sasa mwaka jana tu ametoka kwa bingwa kwa pointi 1. Leo hii ana pointi 5. Umeelewa? Ndio pale utakuja kugundua kama kuna mistake tulizifanya nyuma, kuna mechi tulitoa sare ambayo hatukustahili kutoa sare. Ndio inatuadhibu kama ile ya Dodoma Jiji, umeona bana? Ilikuwa sio lazima mechi na Azam.
Pamba Jiji.
Yeye Pamba Jiji, hizo ndio sasa hivi unakuja kuzikumbuka. Sasa hivi ingekuwa hata kama tumetoa sare, Simba ingekuwa bingwa. Lakini kwa matukio yale kunyang'anywa kunyimwa goli letu Zanzibar na Rais yule, yote ingekuwa kwenye hesabu. Lakini sasa yote shapita, hesabu za jioni sasa unaweza kugundua kwamba sasa hivi umezoea. Hesabu ni asubuhi. Kama asubuhi umeshindwa kupiga hesabu, nyota nzima inaonekana asubuhi. Kama ikuonekana asubuhi, huku mbele inakuwa ni shida kidogo. Yeah.
Mchungaji, kwako nyota wa mchezo kwa siku ya leo unapeleka karata kwa nani?
Chama.
Kwa nini Chama?
Goli alilofunga na jinsi alivyokuwa anacheza. Chama kafanya kazi kubwa sana. Ndio pale mtu anaanza kusema labda huyu mtu wa umri huu na anapocheza mbona vitu tofauti. Chama sasa hivi anakimbia. Chama sasa hivi anakimbia sasa, Chama anatoa na stamina, Chama anatoa pasi. Yaani huyu yule Chama ambaye tulikuwa tunamjua miaka ile. Hapo sasa hivi kaongezeka zaidi. Kwa sababu anaonekana sasa hivi anakimbia. Sio Chama kama yule wa zamani. Kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka ndani ya Chama. Kwa hiyo mimi mchezaji wangu bora kwa siku ya leo ni Chama.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Tusikate tamaa. Nafasi bado ipo ya kuchukua ubingwa na siku bado zipo. Yanga naye Yanga kuna mechi anadondosha. Kwa hiyo tunaona kuchukua ubingwa bado hapo. Ukiona mtu anakuambia kuchukua ubingwa unajua sio mtu wa mpira. Mechi zikibaki hata 5 tu, bado kwa advantage ya pointi 5, kwa kutuzidi pointi 5 tuna advantage vile vile Yanga kumpita na Simba akachukua ubingwa. Wote wanawezekana kwa mpira.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana na Mungu awabariki sana.